Leo tulikuwa tunatarajia kuwa na bondia wetu maarufu ambaye anapeperusha bendera ya Tanzania na kulitangaza jina la Tanzania upande wa boxing, Mwakinyo. Alikuwa anatarajia leo tufanye press hapa kubwa, na baada hapo jioni ya leo alikuwa asafiri kuelekea Germany. Lakini hakuna mtu hapa ambaye hajui kwamba dunia imetikiswa. Dunia imetikiswa, na kila mmoja katika mtikisiko huu wa dunia, kila mmoja ameambiwa ajilinde yeye mwenyewe, na wengine mpaka nchi jirani wamefunga mipaka yao, kwa sababu mtikisiko huu wa dunia usije ukatumaliza kabisa. Sisi kama Swahiliflix ilikuwa tuko tayari kuonyesha mpambano huu live, na kulikuwa hakuna mtu mwingine yoyote aliyopata access ya kuonyesha mpambano huu live kwa Watanzania. Ukijiunga Swahili ungeona ile pambano live kupitia Swahiliflix, tungeona pambano live la Mwakinyo. Lakini kutokana na hali ya corona, hakuna binadamu ambaye hajui. Kuna watu mpaka ligi huko kubwa za Ulaya zimestopishwa. Spain wamestopisha ligi yao, wamestopisha hizi ligi za Ulaya, wamestopisha kwa sababu ya corona. Na sisi hapa Mheshimiwa Rais anatuhimiza kwamba tusikuwe na mikusanyo ambayo si ya msingi, na hata kama ya msingi basi tunawe mikono, lakini tuwe makini kabisa kabisa na ugonjwa huu ambao umeingia kwa kasi hasa kwenye kizazi chetu na sisi wenyewe. Kwa sisi Swahiliflix tunasema sisi nani? Tusimuunge mkono Mheshimiwa Rais na tusiunge mkono dunia. Sisi kama Swahili tukasema hakuna haja tena, ngoja tusubiri hii hali itulie na Mwakinyo atarudi tena kwenda kupigana huko. Kwa hiyo tukasema kwamba tuwatangazie Watanzania, Swahiliflix inaungana na dunia na inaungana na Watanzania wote. Na kizuri zaidi imewahimizia hadi wasanii ambao wana mikataba na Swahiliflix kutumia muda wao huu katika Instagram zao, Facebook zao, badala ya kuona wanapiga picha wamevaa vimini. Sasa hivi tunatakiwa tupige picha ambazo tunanawa mikono, tumevaa gloves au ile maxi. Na bondia wetu naye ameahirisha pambano hili. Ni jinsi gani bondia wetu huyu naye ameamua kushirikiana na Watanzania, lakini pili amekuwa mfano bora kwa Watanzania. Angekuwa bondia mwingine angejali fedha tu kwanza. Sasa mimi sinaenda kupigana bwana, panda changu mimi corona ya nini? Lakini vile vile kampuni yetu ya Swahiliflix nayo imejali dhamira ya dunia kutokusanyika. Msangi hapa ataielezea kidogo, lakini mimi kama mwakilishi wa Swahili nasema kwamba tunaungana na Watanzania. Najua tunapita katika kipindi kigumu sana, hususan sisi Watanzania. Kuna muda mwingine mtu usipompa mkono unaona kama anajidai huyu, leo Nyerere kapiga suti anajidai. Lakini lazima tujihadhari. Lakini sasa Swahiliflix tumeamua tujihadhari kwenye hili, na hatutaweza tena kuendelea na shughuli zozote za mikusanyo kama Swahiliflix zaidi ya kuendelea kutoa burudani kupitia online yetu. Kwa burudani tu, kwa sababu burudani ile ya kwetu sisi ipo kiganjani, haina haja hata, yani ile haihusiani na corona. Kwa hiyo kama ukiwa umekaa nyumbani umeboleka, basi bora usitoke kwenye mikusanyo, uingie kwenye online ya Swahiliflix, ukajiunga pale, ukaendelea kuangalia movie zako, kuepuka maradhi haya. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwa niaba ya wafanyakazi wenzetu wa Swahiliflix, kwa niaba ya Promota wa Mwakinyo kusema kwamba sisi kama Swahili tumeridhia na tunaunga mkono na kumuunga mkono Mheshimiwa Rais pamoja na Watanzania ambao tunapita katika janga hili la corona. Na tunawahimiza wasanii wenzetu, sasa hivi sio muda tena wa kupiga picha za kujimwamba fai. Sasa hivi kila mmoja tutumie mitandao yetu tuhakikishe tunafikisha ujumbe vijijini, ambapo nadhani mlipuko huu bado watu hawajui. Hata ukiwaambia gloves hawajui, wanakuambia za nini hizi? Wakiambiwa kunawa mikono hawajui. Kwa hiyo tutumie nafasi hii kama wasanii wa Swahili Flix kuhakikisha kwamba katika Instagram zetu, Facebook zetu, YouTube zetu, katika nini mnaita vingine hivyo, Twitter zetu, tutumie kutuma ujumbe wa corona. Baada ya kusema hayo, niseme tu ile shughuli yetu ya Ujerumani ambayo tulitegemea kumpeleka Mwakinyo, sisi kama Swahili tumeona tuisimamishe kwanza kwa sababu ya janga la corona.
Kilichotokea baada ya mazungumzo makubwa marefu ambao wakati mwingine tunakosa hata kupata usingizi kuangalia hili jambo liko vipi. Jana tulikutana na uongozi wa ubalozi wa Ujerumani nchini Tanzania, tuliweza kuzungumza nao, lakini vivyo tulipata upande wa Baraza la Michezo nchini Tanzania pamoja na TPBRC, shirikisho la ngumi nchini Tanzania, pamoja na udhamini mkubwa ambao tuliupata kutoka kwa Swahili Flix ambao walikuwa wanarusha pambano hili. Baada ya majadiliano yote kwa pamoja, tuliridhia kwamba pambano hili lisitishwe na lipelekwe mbele mpaka siku 30 ambazo tutaziangalia jinsi gani kwamba mwenendo wa corona unavyoendelea, na kama kutakuwa basi kuna afueni, nafikiri kwenye press inayofuata tutawafahamisha Watanzania kwamba lini Hassan Mwakinyo atarudi ulingoni. Pambano lipo, nazungumza tena kwamba halijakuwa cancel. Pambano hili limesogezwa mbele kwa maombi rasmi kutoka nchini Tanzania na baada ya kushirikiana na Wajerumani, kwani mwanzoni walifikiria kwamba pambano hili lipigwe nchini Ujerumani bila kuwa na mashabiki nchini Ujerumani. Tuliliangalia hilo, lakini sisi tulijiongeza zaidi, tukasema tuko tayari kuendelea na mikataba ile ile iliyokuwepo, lakini kwamba mtupe nafasi na sisi, kwa sababu jana tumeona waziri wetu Mheshimiwa Ummy Mwalimu alipozungumza tu kwamba Tanzania imeguswa na tayari tuna kesi moja ya corona, tukaona hatuna budi nasi tu act ya haraka iwezekanavyo, kwa sababu ile jambo tulikuwa nalifikiria liko nje ya nchi, nyumbani alipo. Sasa hivi ile janga lipo ndani ya nchi, na tunaamini kabisa serikali yetu inafanya kila juhudi ziwezekanavyo kumake sure kwamba tatizo hili tunaweza tukalicontain, kwamba lisiweze kusambaa zaidi na likawa na hatari katika nguvu ya taifa. Kwa hiyo sisi kama wanamichezo tunaunga mkono juhudi za serikali na tunaunga mkono maridhiano makubwa yote ya kimataifa ya kupambana na corona. Kwa hali hiyo, na sisi tumeamua kwamba pambano hili sisi kama nilivyozungumza hapo awali litasogezwa mbele, na kwamba tumetoa at least siku 30, tutawapa update baada ya siku 30 hizi kwamba lini pambano hili litapigwa tena, na Watanzania mtapata nafasi ya kuliangalia tena ndani ya Swahili Flix.